Nashuku Chiki ako na ball. Chiki wa Bien. Chiki Kuruka basically. Yule manager wa Bien na wife wa Bien. So nashuku ako na ball. The reason nilicome up na hii theory ni juu nimekuwa nikimfollow for some time and then nilikuwa na notice like alikuwa na post like almost every day ama after every 2 to 3 days, ndo? But now for the past few months hajakuwa as consistent. Na si Bien alikuwa alienda the States, so Chiki si ako Europe sahi. So for me that was the first red flag. Not even red flag, like hiyo ndo ilikuwa like my first sign ya kuanza kuspeculate probably kuna kakiru kamtoro. So after that ni saa nikaanza kunini kuobserve page yake ni nini. I noticed every time anapost in a certain angle, like a different angle yenye haionyeshi tumbo vile. And then ukiangalia picha zake from a while back na recently, amegain a lot of weight. And then kuna hii video alikuwa na imitate adverts za perfume vile Zouk hukua. So in that video amegain a little bit of weight, which looks so good on her. Kama akona ball ama hana, still okay. And then there's this cover photo ya hiyo video. Yeah, it's like a thumbnail photo, yeah. So nili notice kwa hii photo her tummy is not flat, na vile hiyo mkono iko hapo, labda ameficha ka bump, baby bump. And then so kwa hiyo advert from afar unaweza ona yenyewe huyu msee amegain ka weight kidogo. And then the clothes zenye anavaa, I know anavaa nguo kama zenye probably ni baggy baggy. Like I like her sense of fashion, but from me vile naangalia like her social media and stuff like that, and then the fact that hayuko Kenya ama in USA with Bien, not that she should be, but mi nadhani tu like it's just convenient msee akiwa na ball kwenda nyumbani to be with family, especially your mother. So yeah, mi nashuku tu, hii ni kushuku tu. Wewe unafikiria nini? What do you think? Yeah. Nashuku Chiki ako na ball. Chiki wa Bien. Chiki Kuruka basically. Yule manager wa Bien na wife wa Bien. So nashuku ako na ball. The reason nilicome up na hii theory ni juu nimekuwa nikimfollow for some time and then nilikuwa na notice like alikuwa na post like almost every day ama after every 2 to 3 days, ndo? But now for the past few months hajakuwa as consistent. Na si Bien alikuwa alienda the States, so Chiki si ako Europe sahi. So for me that was the first red flag. Not even red flag, like hiyo ndo ilikuwa like my first sign ya kuanza kuspeculate probably kuna kakiru kamtoro. So after that ni saa nikaanza kunini kuobserve page yake ni nini. I noticed every time anapost in a certain angle, like a different angle yenye haionyeshi tumbo vile. And then ukiangalia picha zake from a while back na recently, amegain a lot of weight. And then kuna hii video alikuwa na imitate adverts za perfume vile Zouk hukua. So in that video amegain a little bit of weight, which looks so good on her. Kama akona ball ama hana, still okay. And then there's this cover photo ya hiyo video. Yeah, it's like a thumbnail photo, yeah. So nili notice kwa hii photo her tummy is not flat. Na vile hiyo mkono iko hapo, labda ameficha ka bump, baby bump. And then so kwa hiyo advert from afar unaweza ona yenyewe huyu msee amegain ka weight kidogo. And then the clothes zenye anavaa, I know anavaa nguo kama zenye probably ni baggy baggy. Like I like her sense of fashion, but From me vile naangalia like her social media and stuff like that, and then the fact that hayuko Kenya ama in USA with Bien, not that she should be, but mi nadhani tu like it's just convenient msee akiwa na ball kwenda nyumbani to be with family, especially your mother. So yeah, mi nashuku tu, hii ni kushuku tu. Wewe unafikiria nini? What do you think? Yeah.